Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetiliana saini kampuni ya NSPT Limited ya Iran utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji safi na salama wilaya mjini ambao unalenga maeneo ya mjini Kongwe na maeneo ya jirani. Tujiunge na Shadia Muhammad kwa taarifa zaidi.
Umefanyika ukumbi wa hoteli ya Bwawani na kushuhudiwa na Waziri wa Ardhi, Maji, Makazi na Nishati, Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Shabani. Akizungumza baada ya utiaji saini, Katibu Mkuu ndugu Al Halil Mirza amesema mradi utagusia ujenzi wa miundombinu mipya ya maji, ujenzi wa mabomba, matenki pamoja na ujenzi wa vyoo skuli.
Tumeshuhudia kitendo cha utiaji saini kilichofanywa na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar kwa niaba ya serikali, mwakilishi wa kampuni mbili ambao leo alikuwepo mmoja za wakandarasi walioshinda katika mchakato wa zabuni uliomalizika hivi karibuni, ambapo kwa pamoja watafanya kazi ya kujenga matangi katika maeneo ya Saateni ambao
Mkandarasi wa ujenzi Bwana Hamid Raza Mirkian ameahidi kuwa mradi huo utamalizika kwa wakati uliopangwa.
Executing the project of the water supply for Zanzibar City, and I promise to try our best to complete the project according to the technical specification, the contract, and also in the period of the contract.
Akifafanua, mkurugenzi wa mamlaka ya maji ZAWA Dr. Mustafa Daru amesema mradi utachimba visima katika eneo la Bumbwisudi ili kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji kwa wananchi.
Katika mradi wetu huu kuna visima vingine 10 vipya tutavichimba, na visima hivi havikuchimbwa hapa kwa mbali, yani eneo la Bumbwisudi, itachimbwa Bumbwisudi, alafu yale maji yaje zake huko.
Naye Waziri wa Ardhi, Maji, Makazi na Nishati Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Shabani amefahamisha kuwa hivi sasa upatikanaji wa maji katika vya Unguja na Pemba uko katika asilimia 72 hadi 76, lengo likiwa ni kufikia kiwango cha asilimia 95 za upatikanaji wa maji safi na salama.
Wananchi nawaambia tu wawe na subra, mradi huu ndio ushatiwa saini leo, Mungu akipenda au anaweza kuanza kesho, kesho kutwa, kutegemea namna walivyojiandaa, na wananchi watapata maji ya kutosha na tatizo hili litakuwa lime.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.